Simba imeikosa saini ya beki wa kati wa Cape Town City Mkongomani Nathan Idumba Fasika ambaye anatajwa kuwa mbadala wa Henock Inonga katika kikosi cha Benchika kutokana na ukubwa wa dau lake ambalo ni dola 100,000 sawasawa na shilingi bilioni 2.5. Simba inatajwa kuwa katika mipango ya kumsajili beki mmoja wa kati atakayekuja kuwa mbadala wa Inonga ambaye anahusishwa kuwa mlangoni kuondoka mwishoni mwa msimu huu, huku akitajwa kutakiwa na klabu mbili kutoka nchini Morocco ambazo ni RS Berkane na FAR Rabat. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa mmoja wanaomsimamia nyota huyo ni kuwa dau la usajili la Fasika ambaye kwa sasa anakipiga Cape Town City ya Afrika Kusini ni kikwazo kikubwa kwao kukamilisha usajili huo. Mtoa taarifa huyo aliongeza kuwa Simba wamerudi nyuma baada ya kutajiwa dau hilo la usajili ambalo wamedai ni kubwa, hivyo ngumu kwao kumsajili beki huyo anayetumia mguu wake wa kulia ambaye mkataba wake na Wasauz unaisha Juni 30 mwaka huu. Na nukuu maneno yake. "Ngumu tena kwa Simba kumpata Fasika kama mbadala wa Inonga. Hii ni kutokana na dau la usajili ambalo wamewekewa mezani ambalo ni kubwa shilingi bilioni 2.5. Kingine ni malengo ambayo anayo mchezaji mwenyewe ambayo ni kucheza soka nje ya Afrika na sasa anataka kwenda Ulaya," alisema mtoa taarifa huyo.